Habari Global Pioneers. Ninayo furaha kushuhudia maendeleo makubwa tunayofanikisha pamoja. Imani yetu ya pamoja katika mradi wa Pi Network na Pi Core Team inaendelea kuimarika. PiFest inaashiria hatua muhimu, ikifuatia mafanikio ya GCV. Hii inaonyesha kuwa Pi Core Team inatambua uwezo wa GCV wa kufikia dola 314,159 kama njia ya kufanikisha usalama wa Open Mainnet. Ningependa kushiriki hadithi yenye maana ambayo inaakisi methali kutenda kinyume na lengo lako. Katika kipindi cha vita vya majimbo, kulikuwa na mtu aliyetamani kusafiri hadi jimbo la Chu. Alikuwa akiendesha gari lake kwenye barabara ya Taihang alipokutana na msafiri mwenzake. Baada ya kujua kuwa alikuwa akielekea jimbo la Chu, msafiri mwenzake alishangaa na kumuuliza, "Jimbo la Chu liko kusini. Je, utawezaje kufika huko ukielekea kaskazini? Utalifikiaje jimbo la Chu kwa njia hii?" Yule mtu alijibu kwa utulivu, "Haijalishi, farasi wangu anakimbia haraka, kwa hivyo sina haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu kutofika Chu." Msafiri mwenzake alimkumbusha, "Ukichukua njia hii, utaendelea tu kuwa mbali zaidi na jimbo la Chu." Yule mtu alionyesha mzigo wake na kusema, "Nimebeba chakula na fedha za kutosha kwa safari ya siku nyingi. Umbali si kitu kwangu." Msafiri mwenzake sasa akiwa na wasiwasi alisema, "Unakosea njia, huwezi kufika jimbo la Chu kwa njia hii." Mtu huyo alijibu kwa kujiamini, "Uendeshaji wangu ni bora, kwa hiyo usiwe na wasiwasi." Msafiri mwenzake alikata tamaa kutokana na ukaidi wake na akatikisa kichwa kwa huzuni. Hadithi hii inatukumbusha kuwa tunapofuata malengo yetu, ni muhimu kwanza kuhakikisha tuko kwenye mwelekeo sahihi. Ukikosea njia, haijalishi una rasilimali au juhudi kiasi gani, utazidi tu kuwa mbali na lengo lako. Ninaamini kwamba Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Fan, ambao wana hekima kubwa, wanaelewa mantiki hii. Kujitolea kwao kuelekea Open Mainnet kunaonyesha kwamba wanatambua kuwa jamii ya Pioneers iko kwenye mwelekeo sahihi, hasa kwa kuwa GCV inatawala karibu rekodi zote za mitandao ya kijamii na blockchain. Ikiwa wangeikana, GCV ingekuwa haieleweki. Hasa kwa kuwa data ya blockchain inaonyesha kuwa kuna rekodi za GCV milioni 3 zikiwakilisha zaidi ya asilimia 69.22 ya miamala yote kutoka Januari hadi Oktoba mwaka wa 2024, ikijumuisha data ya soko la giza. Tukiondoa data ya soko la giza, kiwango cha GCV kitafikia karibu asilimia 90. Katika muktadha huu wa mafanikio makubwa ya GCV, mipango ya Pi Core Team kwa Open Mainnet na wito wao kwa Pioneers kushiriki PiFest inaonyesha kutambua kwao kuwa GCV iko kwenye njia sahihi. Kwa kweli, tangazo la Pi Core Team linadai kuwa jamii iko kwenye njia sahihi tayari. Hii pia inaonyesha dhamira yao ya kuonyesha thamani ya Pi kwa ulimwengu. Kwa hivyo, nauliza, je, ni busara kwa Pi Core Team kufuata Open Mainnet mwishoni mwa mwaka huu ikiwa GCV ingeenda kinyume na malengo ya Pi Core Team? Jibu langu ni hapana. Wao ni werevu na wenye busara. Shahada zao za uzamivu ni ushahidi wa werevu wao, na maamuzi yao ya kimkakati wakati wote wa mchakato wa Pi Network yanaonyesha hekima yao. PiFest ya leo ni fursa kwa jamii yetu ya GCV kuonyesha kile ambacho Pi inawakilisha, shukrani kwa jitihada zetu za pamoja. Tunapaswa kuzingatia kushiriki maendeleo yetu kwenye majukwaa yote ya mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook, Reddit, Instagram, YouTube, WeChat, ShareChat, Pinterest, VK, Baidu, LinkedIn, QQ, WhatsApp, TikTok, Snapchat, Kuaishou, Discord na zaidi. Hii itaonyesha nguvu ya Pioneers wetu, mfumo wetu wa kiikolojia na GCV kwa ulimwengu. PiFest inatoa fursa kwa Pi Core Team kutathmini muda sahihi wa Open Mainnet na kubaini ni wapi michakato ya KYC ya ziada na uhamisho zinahitajika. Mfumo wetu wa kiikolojia ukiwa na shughuli zaidi za GCV, ndivyo unavyokuwa salama zaidi kufungua maeneo haya. Hii ni dhana ya msingi. Kuunga mkono mipango ya thamani ya chini husababisha ukiritimba ambao hutuelekeza kwenye mwelekeo usiofaa. Matokeo ya kufuata juhudi za thamani ya chini yatakuwa sawa na hadithi niliyoshiriki awali. Itawasababisha Pi Core Team na Pioneers wote kukabili kusubiri kwa muda usio na kikomo. Bila kujali jinsi wafuasi wa mipango ya thamani ya chini wanavyofanya kazi kwa bidii, juhudi zao bado ziko mbali kufikia malengo ya Pi Core Team. Pioneers wote wanapaswa kuwa na imani na GCV. Jukumu lenu ni kuwahamasisha wafanyabiashara zaidi kujiunga na mtandao wa Pi. Thamani ya mtandao inaamuliwa na sisi Pioneers, si Pi Core Team. Tunaweza kutarajia Pi Core Team kuheshimu juhudi zetu za pamoja, na wanapaswa kutambua kuwa GCV ni muhimu katika kusaidia Pi Network kufikia malengo na dhamira yake.
Ninaelewa kuwa pioneers wengi walikatishwa tamaa na kauli ya wasimamizi, yaani moderators wa PiFest, wakisema maelekezo kutoka kwa Pi Core Team. Tunahitaji kuweka alama au kutoa taarifa au kufuta machapisho yote kwenye PiFest na PiCommerce yanayozungumzia GCV ya dola 314,159. Kama nilivyosema kila wakati, wasimamizi wapo kwa ajili ya kuratibu mijadala na kuhakikisha kufuata kanuni za Pi Core Team. Hawawakilishi vyanzo rasmi vya matangazo ya Pi Network. Pi Core Team ina njia zake rasmi za kuwafahamisha pioneers wetu. Kwa hivyo tunapaswa kutegemea matangazo ya Pi Core Team badala ya kauli za wasimamizi. Ingawa tunapaswa kuwaheshimu wasimamizi wa Fireside Forum na sheria na kanuni za Fireside Forum ambazo haziruhusu machapisho kuhusu bei, hii haimaanishi kuwa Pi Core Team inabagua GCV. Thamani zote, ikijumuisha GCV, hazipaswi kuchapishwa. Hii inawakilisha haki na inahakikisha usawa kwa pioneers wote kuhusu thamani ya Pi. Ninawasihi wafuasi wote wa GCV kujizuia kuchapisha thamani mahususi kama GCV au dola 314,159 kwenye Fireside Forum. Badala yake, ninawatia moyo mshirikishe ramani kwa wafanyabiashara wa PiFest wa mikoa yenu, picha za miamala au picha zinazowakilisha maingiliano kati ya pioneers na wafanyabiashara. Kwa kuwa PiFest inalenga kuvutia wafanyabiashara zaidi katika mfumo wa Pi Network kama washirika wa biashara, hebu tuzingatie kukuza mipango yetu kwenye mitandao ya kijamii ya nje huku tukisisitiza umuhimu wa GCV. Asanteni pioneers wote kwa umakini wenu na natumaini kuwa nimeeleza vyema ujumbe wangu, na tuendelee na safari yetu kwa hamasa na lengo letu la Open Mainnet tarehe 12 Desemba mwaka 2024.